Mheshimiwa Constantine John Kanyasu atafuatiwa na Mheshimiwa Deo Ndejembi. Mheshimiwa Innocent Bashungwa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chege. Na watu wakisikia Geita mjini wanaweza wakafikiri ni mjini na hakuna shida ya barabara. Geita mjini inaundwa na kata 13, kata 9 ziko vijijini. Watoto wa Bulera na Shiloleli hawaendi shule kwa sababu barabara zimekatika. Na kinachotokea Mheshimiwa Spika, barabara inajengwa ina kitambi. Yaani inajengwa afu daraja linainuka juu, alafu huku kwenye barabara panakuwa. Kwa hiyo mvua ikija maji yanapita kwenye barabara yanakwepa daraja. Sasa matokeo yake ni kwamba barabara nzima imekatika. Lakini watoto wanaosoma kwenye shule ya Emako hawawezi kwenda shuleni mpaka wapewe escort na walimu na wazazi. Kwa sababu barabara ya kutoka Geita kwenda Kakola kwenda Kahama imekatika katikati na daraja halipitiki na barabara haipitiki. Ukiacha barabara za Bomba Mbili na barabara za Matola ambako zote zile kuna vifusi viliwekwa tangu mwezi wa 10, wale wakandarasi hawakulipwa. Kwa hiyo mvua zilipoanza wakasusia na wakaondoka na wenyewe barabara hazipitiki. Mheshimiwa Spika, tunafahamu serikali inafanya kazi vizuri sana, lakini tunadhani hili jambo linahitaji dharura liweze kupatiwa ufumbuzi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.